No, mimi sija invest bwana. Cheka Tu mimi, yeah, is my family. Ni marafiki zangu ambao nipo nao katikati wanaanza pale na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo tuna bond hiyo ya urafiki wa karibu sana. Kwa hiyo jambo lote ambalo linatokea basi mimi lazima niwepo kwa sababu ni mtu ambaye pia nina support kwenye hilo jambo. Kwa sababu tasnia ya comedy ni ndogo sana, inakuwa. Kwa hiyo mtu kama anataka support bwana, tunafanyaje hivi? Hebu ushauri tunafanya nini? Lazima tusupport yani. Kwa hiyo iko hivyo, sio kama nimeinvest, hapana. Just my friend ambao anahitaji support kwenye tasnia na mimi huwa natoa support. Yeah.
Sawa. Mzee mbona ameni surprise. Okay, sawa, labda atuelezee bwana kuhusiana na issue ya Cheka Tu inafanya vizuri sana, na labda wewe kama ni wanao kuna chochote ambacho waga mnashauriana labda kuhusiana na Cheka Tu.
Ya Cheka Tu kwanza ina changamoto kwa sababu unajua tasnia ya comedy ndio kwanza inakuwa. Alafu kuna vipengele vingi. Kwa kuna changamoto ambazo tukutane nazo, kuna watu ambao wanatakiwa wawe wakubwa, watengenezwe. Kwa sababu stand up comedy tofauti na muziki. Lazima uandike. Ukishamaliza kuandika kuna mtu apitie material yako yako sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa sometimes na mimi kama na kashauri changu kadogo ka ushauri naenda bwana. Bwana tusifanye hivi. Kwa tukifanya hivi tena hivi. Oya Koi, hebu kwenye brand yako hebu ongeza kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Ndio biashara ambayo inavyotakiwa. Lakini ukijisema kwamba wewe una wewe kama wewe, Koi kama asingekuwa na support ya watu asingefika hapa leo. Asingeita watu East Africa nzima. Ndio maana unapokuja unapomchukua Salvador, unapomchukua MC Jesse, unapomchukua Eric Omondi, that is East Africa hiyo. Ni show kubwa sana. Kwa hiyo anahitaji support, ndio hivyo ambavyo tunachokifanya. Kama watu wa karibu wa yeye, pia tupo kwenye tasnia hii ya entertainment, we need kumpa support.
Isaka, umekuwa ni mtu ambaye unatoa support kwenye upande wa muziki, lakini pia hata kwenye swala zima la comedy kama hivi unavyofanya kwenye Cheka Tu. Tunafahamu pia mke wako ni mwanamuziki, sawa. Mchango wako wa kutoa support kwa wasanii hawa wengine bado upo pia kwenye muziki wa Queen Darlin?
Upo kwa sababu mimi napenda entertainment. Yaani ukinipasua hapo nakutana na entertainment. Nishapata hasara nyingi huko nyuma, lakini end of the day najua ni changamoto za biashara. Yaani hiyo ipo hivyo kwamba kuna muda ina peak, kuna muda inakuwa low. Kwa hiyo kwenye swala la muziki mimi bado nipo. Mimi na ofisi kubwa ya entertainment pale, Isba pale. Kwa hiyo kuna wasanii, kuna studio, kuna vitu vingi ambavyo 2021 vitakuja. 2021 kuna plan kubwa sana kwenye upande wa entertainment, kwa upande wa Isba. Kwa hiyo hilo haliepukiki, mimi siwezi kuacha muziki na pia kwenye comedy pia nipo kama support ya marafiki zangu wa karibu. Ya tunafanya biashara.
Sawa, samahani pia kwenye hili naomba nitoke nje ya mchezo kidogo. Kuna drama nyingi sana zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya mke wako mkubwa na mke wako mdogo. Inavyotokea vuguvugu kama ile kwenye mitandao ya kijamii, una maintain vipi hii situation? Queen Darlin anaenda Insta live anaongea cha kwake, mkubwa na mke mkubwa naye anaongea cha kwake. Wewe una maintain vipi hii situation?
Anachokiomba watu wengi wasiamini kila kinachoonekana kwenye Instagram. Instagram sio kweli sana. Japokuwa watu wameshajengwa hivyo kama mtu akifanya kitu Instagram ndio cha ukweli. Mke mkubwa tabaki pale pale, mke mkubwa yeye sio msanii, mke mdogo yeye ni msanii. Akifanya jambo lolote mke mdogo hata la kujipa watu yeye mwenyewe kwa mume wake inakuwa anamsema mwenzie zake, kimba taarabu anamsema mwenzie. Kwa hiyo sio kile unachokiona kwenye Instagram just ni kweli, hapana. Kwa sababu huyo huyo Queen Darlin ambao anamuona pale, mimi kwangu namuona mwana Hawa ambapo ana maisha ya kawaida kabisa, ambapo akiingia kwenye Instagram watu wanamdefine tofauti, lakini hata wewe ukipata nafasi ukaa naye hivi kawaida utaona ni mbona kuna watu wawili, kuna Queen Darlin afu kuna mwana Hawa. Kwa wasione kwamba kuna ile Instagram kuna vijimba wanagombana. Sometimes kuna watu wanatafuta hiyo waone kama wanagombana ili biashara zao ziende, lakini end of the day huwa hawana ugomvi.
Okay. Lakini pia ningependa kufahamu, as you said, kwamba umekuwa ukiinvest sana kwenye entertainment. Hivi una handle vipi stress hasa za msanii ambaye ni mke wako lakini pia ni msanii, unataka kuplay nafasi pale ya anapokuwa na stress, ujue muziki pia na mambo mengi. Wewe kama Isiaka una kuzitofautisha hizi mume, lakini pia kama mtu ambaye unapenda entertainment, una handle vipi stress zake hasa za muziki?
Kikubwa kwanza watu inabidi wajue mimi nimemuoa Hawa, sijamuoa Queen Darlin. Queen Darlin ana uongozi, Queen Darlin ameanza muziki zamani, anajua nini muziki. Mimi pale namshauri kama mume, kuna upande wangu wa mume. Pia kwenye muziki panapohitaji mimi kumshauri, nitamshauri. Kwa sababu sasa hivi nikisema namshauri Queen Darlin kwenye muziki nitakuwa muongo. Kwa sababu ni mtu ambaye kwenye tasnia ya muziki ana experience kubwa, nahisi kuna baadhi ambao wasanii ambao wana experience kwenye muziki, yeye yupo. Kwa hiyo kwenye upande wangu nitashauri kidogo sana, lakini sio kikubwa hicho. Lakini kama mume nikifika kwenye upande wa mwana Hawa ndo na play part kubwa. Yeah.
Sawa. Juzi kati pia tumeona Esma wakati picha ambayo mko pamoja na Diamond Platnumz, wewe ulionekana unaona unacheka nini?
Kulikuwa na rumors nyingi sana zinazungumzwa mtaani kuhusiana na kule ambapo ulikuwa unakaa Mbezi, au umehama, na stories zikawa nyingi sana kwamba mwenye nyumba amekufukuza na nini. Ni hizi rumors zilikuwa zinazungumzwa ni kweli? Na je, Esma Platnumz baada ya kupost ile kwamba sasa hivi mmehamia kwenye nyumba si wapi, hivi umehamia wapi kwanza?
Ndio Mbezi Beach.
Mbezi Beach kule kule.
Mbezi Beach kule kule, kuna marekebisho madogo tu ya nyumba wataiona, kwa sababu mimi mke wangu msanii bwana, kwa hiyo vitu vingi vitakuwa highlighted kwa sababu yeye ni tasnia yake na ndo kazi yake. Kwa swala la nyumba, mimi mkataba wangu uliisha kwenye ile nyumba. Na damu niliongea na yule dada, lakini yeye alichukulia tofauti, akatuma message nyingi, akatuma voice note. Of course, nijibu kistaarabu sana, kwa sababu mimi huwa sipendi matatizo. Nimwambia tu kwamba lakini unajua si binadamu, kila mtu na nafsi yake. Kwa hiyo sijui alichukuliaje. Lakini end of the day alitukana sana of course. Nikasema okay, anyway, kwa sababu ni binadamu na ile ni haki yake. Mkataba umeisha. Just move on, ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini end of the day sijui voice notes ya conversation akazitoa, akafanya alivyofanya, lakini end of the day ni binadamu, mimi nishamsamehe. Kwa kama ilikuwa hivyo alifikiria kwamba sijui itakuwaje, mimi kwangu sina tatizo lolote. Just changamoto kama mwanaume, maneno maneno hayo na watoto wa kike hapo. Kwa hiyo ukisema uyaendekeze ni tatizo.
Na ni kule kupewa notice na ukawa unagoma kutoka kwenye nyumba.
Hapana, hapana, hapana. Mimi na mkataba na hadi mkataba wake wa mwanasheria pia ulikuja kwangu. Nimeondoka kistaarabu sana, lakini tu yeye sijui alichukuliaje. Hadi mwanasheria yake mimi alikuja. Akamwambia mbona nyinyi mpo sawa? Mbona wenyewe hamna shida? Nikamwambia binadamu kila mtu na mapokeo ya kitu chake ambacho anafikiria. Maybe sijui kafikiria nini mpaka kufanya hivyo. Lakini mimi sina tatizo. Mimi hata watu wa karibu ambao wananijua, mimi huwa sina shida kabisa. Panapokuwa hivi tunaenda hivi. Panapokuwa hivi, ili mradi kwamba kila mtu awe sawa. Nilimwambia mimi kama nafsi yako ina kinyongo, just basi tusiendelee. Mimi sitaki kukaa na mtu ambaye tutakaa tutagombana. Mimi huwa sipo hivyo. Na sipendi kuwa kabisa katika maisha yangu. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa umea huko na penye ni kwa gorofa, si ndio?
Of course kaka, mkiwa mkubwa yupo kwenye gorofa, hata mdogo akae kwenye gorofa kaka.
Hongera sana.
Shukrani sana.